Hello guys, hello watu wangu, karibuni tena katika channel hii ya Reagan TV. Guys, kama tulivyoweza kuona chenye kilikuwa kimeweza kufanyika kwa soko, tuliweza kumpata na lakini tulipata kama kuna mwanamke mwingine. So guys, chenye kiliweza kufanyika, kelele ilikuwa pale, vurugu, tukasema haina haja tuweze kukaa pale kwa sababu hatungejua hata simu zetu zingeweza kuvunjwa. That's why tumeweza kusema tukuje mpaka huku mahali penye hakuna kelele kando na soko, ili tuweze kujua zaidi ni nini chenye kimefanyika. Cause guys, tulivyofika kwa soko tuliona tu huyu ametoka mbio, vita ishaanza, washashikana mashati, hata mimi mwenyewe sijajua nini kilikuwa kinaendelea. So ningependa tu uweze kueleza, taanza kwanza na majina ili tuweze kuwajua majina.
Kwa majina naitwa Beki.
Beki,
Kwa majina naitwa Nick Mohamed.
Nick.
Kwa majina ni Nifa Njeriana.
Okay. So guys, tumeweza kusikia sote majina. Nifa, ni nini chenye kiliweza kufanyika mpaka mwenyewe ukaza kutoka?
Yes.
Cause watu waliweza kuona tu drama, vita imetokea, hata kuna watu pia wanataka uweze kuelewa ni nini kiliweza kufanyika.
Okay, kutokana na hayo magombezano yenye imefanyika leo, nilishtuka sana kumwona mume wangu akiwa sokoni na rafiki yangu Beki
Hapana, msipigane, acheneni vita. Acheneni kuslapiana.
ambaye tumeshinda naye kwa salon tukifanya kazi naye pamoja, ambapo amepatikana na mume wangu ambaye aliniacha nikiwa mjamzito na watoto, sina majukumu yoyote yenye naweza tumia kulinda watoto wangu.
Naam. Ndio. Ndio.
Ndio kwa maana nimekuita uweze kunisaidia.
Huyu ni rafiki yako.
Huyu ni rafiki yangu Beki,
Unamjua?
namjua.
Beki, unamjua huyu?
Namjua.
Ni nani?
Ni rafiki yangu.
Sasa na huyu
Ah, huyo sikuwa najua kama ni bwana yake.
alikuwa anajua huyu ni bwanako?
Huyu alijua vizuri kuwa huyu ni bwanangu.
Acheni kupigana. Tunataki drama hapa saa hii, mtajaza watu. Okay, na wewe unamjua huyu?
Okay, mimi namjua yeye mzuri sana, nilimwacha nyumbani akiwa yeye na alikuwa bibi yangu, nilimwacha nyumbani lakini nilikuja nasikia fununi kutoka kwa majirani ambapo hiyo mimba haikuwa yangu. That's why mimi mimba yenye uko nayo mimi nilisikia hiyo mimba sio ya kwangu.
Mimba gani na ni mimba ya kutoka ya kwako?
Sasa mimi wakati nilitoka nyumbani nikaenda nyumba nje kutafuta, ambapo nilikutana na huyu msichana anaitwa Beki na nikaamua nimuoe aje akuwe bibi yangu sasa.
Na huyu ulijua ni rafiki ya mke wako?
Mimi sikujua, sikuwa na ufahamu wowote ambapo kama ni rafiki ya mke wangu.
Msistuke, tulieni tu hapa.
Wangu
Na mzee, msistuke.
wangu Riga
Ndiyo mzee. Acheni mzee aweze kutueleza, cause umesema kwamba mimba sio yako.
Sio yangu.
Sasa acha mzee mwenyewe aweze kusema ukweli. Naam mzee.
akaweza kukaa kimya, maana nimeweza kufika katika matatizo haya kwa kuweza kuyatatua.
Ndiyo mzee. Naam mzee. Ndiyo.
Ndio maana nimeweza kutuma katika maeneo haya, maana hiyo ni kazi ngumu.
Naam.
Nimeweza kupa mishoni ngumu mjukuu wangu Riga ya kuweza kupambana nayo, maana hiyo ni vita ya kimwili, vita ya kidunia.
Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo. Naam.
Ndio maana nimeweza kutuma katika familia hiyo,
Ndiyo mzee.
nitaweza kwa kuweza kusungumuza
Naam.
na mume wake mwenyewe katika majina yake,
Ndiyo.
ningeweza kwa kuweza kwa kumsikiza jina yake mjukuu wangu Riga.
Naam, utaweza kusonga hivi mtu na ambao uweze kutaja majina yako yote.
Nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuambatanisha
Majina yangu ni Nick Mohamed.
Naam.
Niki Muhammad, Niki Muhammad, maana upo hapa, uko na matatizo yameweza kusumbua,
Naam.
Ndiyo.
maana mke wako umeweza kwa kumtoroka, ambapo kwa kuweza kwa kumtoroka nitaweza kutoa adhabu yenye itaweza kwa kukutesa kwa muda zaidi ya siku 3, kuweza kujikuna na kuweza kuharibu mwili wako, na ikiwezekana utaweza kubadilishwa ngozi kwa kusukumiwa ugonjwa ambapo utaweza kuunguza usiyetibika katika hospitalini, maana makosa uliyoyafanya.
Ndiyo. Naam. Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo. Naam mzee. Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo.
Ndio maana nimeweza kutuma mjukuu wangu, sababu kilia alichokilia ameweza kwa kutafuta mume wake kwa muda mrefu.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Huyo uliyekuwa unatembea na yeye ataweza kwa kufungwa nyota yake ya kizazi kwa kuweza kujifungua, maana nitaweza kwa kufunga sababu adhabu hiyo, ama akaweza kupokea kichapo katika msitu huu, ambapo nimeweza kwa kutua hapa kuondoka sehemu za milimani kwa kuweza kwa kumpa adhabu ya kuweza kutambulisha mimba ni ya nani, maana huo ujauzito ni kiumbe kimeweza kubebwa, maana kijulikani sehemu kilipotoka, ambapo unaweza kujikana maneno haya, Unajikana hiyo mimba si ya kwako.
Naam. Ndiyo mzee. Naam. Naam mzee. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Unasema hiyo mimba si yako wewe.
Hiyo mimba sio yangu.
Unajikana mara ya pili, hiyo mimba si ya kwako.
Hiyo mimba sio ya kwangu mimi.
Mjukuu wangu Regan anapopingana adhabu nitaweza kwa kumpa, maana hiyo ujauzito ni ya kwake.
Naam mzee. Ndiyo. Naam.
Ameweza kuikana sababu ya kuweza kuandama na dada huyo, na ameweza kwa kumtesa kwa muda mrefu, maana ameweza kutumia pesa zake za biashara kwa kuweza kufanya tabia za haramu isiyojulikana, ambapo katika adhabu hiyo ataweza kwa kupokea kichapo mahali hapa peupe, watu wataweza kwa kutazama kazi hiyo ya mtume wa ajabu mwenye nguvu zaidi kushinda mitume wote katika dunia hii.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo mzee. Naam. Mpe kichapo. Naam. Ndiyo. Naam mzee.
Maana mjukuu wangu Regan, nipo hapa kwa kuwapa adhabu.
Naam mzee. Ndiyo mzee.
Niko tayari kwa kushusha fimbo yangu kwa kuweza kuwapa adhabu katika kitendo alichokifanya.
Wapatia mzee. Naam.
Nashukisha fimbo hiyo kwa kuweza kuwanyorosha, wakaweza kupokea kichapo mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kichapo hicho ni kwa kuweza kuwaletea, wakaweza kuteketea mjukuu wangu,
Naam mzee. Naam, wanateketea mzee.
wataweza kutoa masauti za nduru, maana masauti hayo za kutisha.
Ndiyo. Naam.
Maana msichana aliweza kupatia dawa kuweza kumpoteza mume wake, ndio maana aliweza kuingia nayo, wakaweza kupokea adhabu,
Naam mzee. Ndiyo. Naam. Wanapokea mzee. Wapatie adhabu mzee.
watapokea adhabu,
Ndiyo mzee. Naam.
nitaongeza adhabu zingine, yakaweza kuwasha mwili, wataweza kujirarua manguo, yataweza kuchomwa, na ivuta nguvu hiyo kwa kuweza wateketeza
Ndiyo. Naam. Ongeze kabisa mzee. Ndiyo. Naam mzee. Ndiyo mzee. Naam mtume.
zaidi ya siku 7.
Naam.
Maana fimbo hiyo itaweza kuwapa adhabu mume huo, mwili wake utaweza kuwasha, na huyo mke hata aitembea na mume wa mtu.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Leo ndio siku yake ya mwisho, potea kichapo hicho.
Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo.
Weza kumwasha mtoto,
Naam. Mnataka hivyo. Niliwaambia lazima adhabu mtaweza kupata nyote.
akaweza kupokea, akaweza kupokea fimbo hiyo, ambapo mtoto akizaliwa, mtoto ndio huyo baba akaweza kukaa na mbele ya macho yangu, nitafanya kwa kumbadilisha zaidi niliyempa wakati huu, naongezea adhabu nyingine, akaweza kupokea kichapo.
Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo. Naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo ya mzee, wape adhabu. Waongeze mzee.
Maana mimi ndio mzee kutoka milimani wanayefanya kazi katika mji kwake Regan.
Naam mzee. Ndiyo.
Hakuna chochote kisipowezekana ndani ya mtume wa ajabu, ndani ya mtumishi wake mjukuu wake Regan.
Naam. Ndiyo. Naam.
Unapowasiliana na yeye, nipo hapa kwa ajili ya kuweza kutenda kazi hiyo.
Ndiyo mzee. Ndiyo. Naam.
Wataweza kwa kupokea kichapo kikali,
Ndiyo mzee, mpaka vile watakubali wataachana.
wataweza kubali makosa hayo, wataweza kupiga magoti kwa kumnyenyekea huyu mama.
Naam. Mtaweza kukubali kuachana? Mtaweza kukubali?
Nimekubali mimi mwenyewe, nimekubali.
Maana mjukuu wangu Regan ataweza kwa kumwomba msamaha huyu
Naam mzee.
Nimekubali mimi mwenyewe, nimekubali mwenyewe, nimekubali
mwanamke,
Naam mzee.
ataweza kupokea kichapo,
makosa mwenyewe.
Ndiyo.
akaweza kuongezea kichapo.
Nimekubali makosa, nimekubali makosa yangu mimi.
Waongezee mzee kichapo, asikii.
Nanyoosha mkono wangu na shukisha fimbo niliyoyataka kwa kuweza kuwapa adhabu, wakaweza kupokea kichapo.
Naam. Ndiyo, ndiyo hivyo mzee. Ndiyo.
Ninawatazama wanapoteseka, ninawatazama wanapolia, ndipo adhabu wameweza kushukishiwa, maana kazi waliyoitenda ndio maana nimeweza kutuma kwa kuweza kukomesha wanayetembea na mme za watu, wanayefanya katika vitu isiyojulikana, wataweza kuweka peupe kwa kupitia mtume wa ajabu.
Naam. Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mzee.
Ninapoondoka mahali hapa, nitaweza kuachia ambapo misingi za mafuta matakatifu ya mtume wa ajabu yataweza kugawanisha ndoa hiyo na kusambaratisha.
Naam. Ndiyo. Naam mzee. Ndiyo. Naam.
Maana ambapo wasipokubalia makosa waliyoyatenda, nitaendelea kwa kuwapa kichapo kingine, wakaweza kuzungumza katika midomo zao.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mzee. Ndiyo. Mzee anauliza mtaweza kukubali kuachana?
Mimi nimekubali kuachana na hiyo ndoa kwa sababu hiyo amenichapa vichapo mingi sana.
Ndio.
Wewe utakubali kuachana na bwana ya watu?
Nimekubali.
Umekubali kuachana naye?
Tarudia tena.
Umekubali ama?
Nimekubali.
Ulikuwa unafaa hivyo, ilikuwa inafaa kichapo kabisa hivyo mpaka usikie.
Mke wangu leo akaweza kuomba msamaha.
Naam mzee. Naam.
Asipoomba msamaha, nikiondoka mahali hapa nitaweza kupotea na yeye na kuondoka mpaka sehemu za milimani.
Mzee, mtaweza kupiga nyote magoti muweze kuomba mwanamke huyu msamaha kwa makosa yenye mmemfanyia.
Mimi nimekubali kuomba mke wangu msamaha.
Ndiyo.
Nimekubali kuomba msamaha mbele ya mke wangu mwenyewe.
Nitaweza kuomba na kuweza kuachia adhabu hii, maana niko na uwezo wa kuweza kuachilia adhabu ya kichapo milele katika maishani mwao.
Naam mzee. Ndiyo. Naam.
Omba msamaha.
Umeweza kumpigia magoti mwanamke huyo,
Mke wangu,
Ndiyo mzee.
umeweza kumpigia magoti mwanamke huyo, mjukuu wangu, utaweza kwa kuachia kazi hii ya kuweza kuwakalisha pamoja, maana hiyo ujauzito aliyebeba huyo mwanamke na huyo mwanaume ameweza kukubali hiyo mimba ni yake.
Ndiyo amepiga. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mzee. Amekubali. Umekubali kwamba mimba ni yako?
nimekubali hiyo mimba ni yangu,
Umekubali ya kwamba utaishi na mwanamke wako?
bali naishi na mwanamke wangu.
Na wewe utaachana na bwana ya watu
Ndiyo, nimeachana na yeye.
na uache hizo vitendo kabisa za kuiba wanaume wa watu. Umesikia?
Sawa.
Atakayerudia hayo makosa, mjukuu wangu, adhabu naitoa mjukuu wangu, yeyote ataweza kurudia makosa hayo, nitaweza kwa kukukwamisha peupe mbele ya umati, katika kwenye soko, katika kwenye familia, nitaweza kuwagomesha nyote wawili na kuweza kuweka hadharani katika ulimwengu.
Naam mzee. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Mkiweza kuonekana tena na huu, mkienda kufanya tendo la ndoa mtakwama. Unanisikia?
Nakusikia,
Mtume mwenyewe ndo ameweza kusema muweze kuachana na muache hiyo tabia kabisa, urudi kwa mke wako.
nasikia,
Mjukuu wangu Regan, ninapoondoka mahali hapa, niko na mishoni nyingine nitaweza kupa, maana ni wengi wanayenihitaji katika milimani, ni wengi wameweza lia, dada aliye sehemu za Saudi Arabia, sehemu za Canada, Qatar, umehangaika kazi, umehangaika ndoa, kuna wanayecheza na mume za watu, kuna wanayedanganyisha wake wa watu, wataweza kushikwa peupe, maana mafuta haya na nguvu, mafuta ya mtume wa ajabu yaliko hapa kwa ajili yenyu ya kuweza kuwaponyesha na kuweza kuwaleta wote pamoja waliyetenganishwa.
Naam mzee. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam mzee. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo mzee. Naam.
Maana mjukuu wangu Regan, nipo hapa katika msitu huu, niko tayari kwa kuweza kuondoka.
Naam mzee. Ndiyo. Naam mzee.
Mjukuu wangu Regan, niko tayari kwa kuweza kuondoka, niko tayari kwa kuweza kuondoka mjukuu wangu, naondoka mjukuu wangu.
Naam mzee. Ondoka mzee. Ondoka mzee. Msishtuke. Sasa mzee mwenyewe ameweza kutoa adhabu. Wewe songa huku, utaachana na bwana ya watu kabisa. Umesikia? Na usiweze kuonekana tena naye kwa sababu mzee amesema mkiweza kuonekana naye mtakwama. Na nisikia vizuri? Sasa tuombe muweze kusalimiana, muagiane kuonesha kwamba mmeweza kurudiana na muende mkae kwa amani.
nakusikia vizuri sana.
Mambo ya vita vita mimi sitaki kusikia. Ni sawa?
Mke wangu, nimekuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea. Naomba tumerudiana pamoja, tuishi ndoa kama familia ya bibi na bwana.
Naam.